Bana, tuko na Magic Builders pamoja na Chief Laga. Tuko hapa Temeke Mikoroshini, tupo kwa Fetete, tunakula biliani, tunapiga story na mashabiki wa Simba. Nipo na mrembo hapa, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Zainab.
Zainab.
Yeah.
Jumapili dabi.
Najua.
Umeanza mapema kuweka vitu vizuri tumboni.
Hasa utafanyaje ndugu yangu?
Kikosi chako unavyokitazama, mnaingia kwenye dabi. Kipi hasa ambacho unawaambia Yanga? Kwa sababu wanatamba sana, wanasema kwamba Jumapili hamtoki, wanapiga pale pale kwenye mshono.
Yanga kutamba ni kawaida kwa sababu kila timu inajiamini na kila timu ina uzoefu wa dabi. Kwa hiyo kutamba kwa Yanga sio tatizo. Wanasemaga hivi, kujitamba sio tabu, tabu utafanya kweli. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri. Kikubwa wapambane, wajue na nini wafanya. Kwa sababu kuna watu wengine wanacheza dabi kama vile labda tunaweza tukaweka wachezaji wa nje, lakini hawaelewi maana ya dabi. Sema wanajituma kutokana na kikosi chao na timu yao. Ila naiombea timu yangu Simba ielewe maana ya dabi. Ifanye vile tunavyopenda sisi mashabiki, kwa sababu sisi tunapoteza muda, pesa, umeona, kwenda kushabikia timu. Sio kwamba hatuwezi kukaa nyumbani kwa sababu tuna vingamuzi, lakini pia ni ushabiki na furaha tunazozipenda kama wana Simba. Mimi naamini timu yangu sasa hivi haitokubali iruhusu goli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninavyoamini. Japo mpira sio wa mdomoni, ni vitendo. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba tutashinda kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Najua Simba, Yanga sio wabaya. Yanga ndiyo kakosa mechi mbili sijui moja zile alizocheza na wale wa Sudani wale. Ila sio kwamba Yanga ni mbovu. Yanga ni nzuri, tena ni nzuri sana. Kikubwa kila timu ifanye kile inachotaka kuwafanyia mashabiki wake. Naamini Mungu kwamba kila timu imejipanga vizuri, lakini atakayeshindana vizuri ndo atakayefanikiwa. Siwezi kuongea sana kwa sababu mpira bwana sio maneno neno, mpira ni vitendo uwanjani.
Okay. Simba mnaingia kwenye mchezo huu mkiwa na striker wenu Moses Phiri, lakini Yanga wanaingia wakiwa na Fiston Mayele. Tukija kwenye upande wa kiungo, Simba wana Clatous Chota Chama ambaye tangu arudi Simba maneno mengi yalikuwa yanaongeleka, wakasema performance yake imeshuka, lakini sasa hivi kidogo tumeona ameanza kuwasha. Lakini Yanga pia wana kiungo wao Aziz Ki ambaye alicheza kwenye ngao ya hisani. Kwenye mchezo huu mashabiki wa Simba mmejiandaa vipi kwenda kuipa support timu yenu ikiwa kwenye ligi performance yenu kuja uwanjani kidogo imekuwa sio nzuri, lakini kwenye michezo ya kimataifa mnakuwa mnajaa sana?
Siwezi kusema mashabiki wa Simba tumejiandaa vipi. Nasema mimi nimejiandaa kwenda kuisupport timu yangu, lakini siwezi kusema tumejiandaa kwamba tuko vizuri. No, kila mtu ana nafsi yake na hujajua kila mtu anawaza nini kwenye akili yake. Ila kwa mimi Zaina Mokiwa, nashukuru Mungu, najiamini na ninaiamini timu yangu. Chochote nitakachoweza kukutana nacho natakiwa nivumilie kwa sababu ndio mpira.
Mchezaji gani ambaye unahisi siku hiyo anaweza akakukosha sana, unatamani kumuona kwenye dabi anafanya vizuri, lakini dabi ikifika performance yake inakuwa iko chini? Mchezaji gani ambaye unatamani afanye vizuri ili aweze kuiokoa timu yenu na kuweza kupata muunganiko mzuri na kuweza kupata matokeo?
Wachezaji wangu wote wako vizuri kwa sababu nawaamini, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chao. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu wote wako vizuri.
Performance ya Israel Mwenda imekukosha kumuona sasa anafaa kuelekea kwenye dabi ikiwa Shomari Kapombe amepata majeruhi na muda mwingi sana hajakuwepo uwanjani?
Kapombe ni Kapombe, tusema wote wanajua. Ila Kapombe ni mtu mwingine. Ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Unajua kuna wachezaji hawajui nini wanafanya. Kapombe anajua nini anafanya. Kwanza hana tamaa, hana unafiki wa kuuza game sijui nini. Kapombe anapambana kutokana na kitu anachokipenda kwenye nafsi yake. Kwa hiyo Kapombe ni mtu mwingine bro.
Saa ngapi siku utakuwa uwanjani?
Siwezi kusema saa ngapi sababu anapanga ratiba yangu ni Mungu. Yes. Lakini nitakuwepo kama Mungu atajalia inshallah.
Shapanga Mungu. Kayoko ndo anaamua pale katikati.
Ya yule ndo mwenye mji wake bwana. Unajua Mungu akisema Zaina hutoki. Hutoki. Zaina unatoka, unatoka. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mungu akinijalia nikiwa hai inshallah nitakuwepo mapema akinijalia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante. Karibu tena.
Haina noma. Bwana, nilikuwa napiga story na shabiki wa Simba, Mrembo yupo hapa kwa Fetete anakula biliani. Ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na dabi, amesema yuko tayari, lakini kikubwa anamsubiri tu Mwenyezi Mungu amjalie ili Jumapili aende kushuhudia dabi vizuri, au sio? Tumepewa nguvu na Chief Laga.
Lakini pia pamoja na Magic Builder ambao wanafanya sisi hapa tuwepo hapa na kuweza kuzungumza na wewe. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Vimba Media. Tu follow pale na kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, lakini Instagram napatikana kwa jina la Ndimbo.